Yes, hello, shalom, shalom tena. Good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning. How are you? Good morning. It is my pleasure to be with you this morning. Good morning. Shalom, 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 shalom. Good morning. It is my pleasure to be with you this morning. Good morning. Alright, nilikwenda live nikijaribu ku explain juu ya zile ndoto za kufagia. Alright, something happened, then we end up. Nilijaribu kuelezea juu ya zile ndoto za kufagia. Kwa haraka haraka naomba nirudie tena. Good morning. Good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning. I love you all. I bless you all. God bless you. Thank you for watching. Thank you for watching. Nataka nirudie tena ile ndoto za kufagia haraka haraka. Thank you for watching. Alright, nilijaribu kuelezea kwa habari ya ndoto zile za kufagia kwa haraka haraka, nirudie tena. Kumbuka nilisema wakati wote tunapomuomba Mungu au kila wakati ulimwengu wa roho utakuwa ukijaribu kufunua jambo fulani lililopo ili tuliondoe, na njia mojawapo ya kuweza kufunua jambo hilo au kuliweka wazi jambo hilo ni kupitia ndoto. Ndoto nilisema ni mfumo wa maisha yako halisi ya kiroho. Ndoto ni mfumo wako halisi wa maisha yako ya kiroho. Ndoto ni monitor ya maisha yako ya kiroho. Kitu kinachojua hali yako halisi ya kiroho ni ndoto zako. Kile kinachoendelea kwenye ndoto zako ndio maisha yako halisi. Kwa hiyo wakati wote ulimwengu wa roho kupitia ndoto utaendelea kufunua vile vitu vilivyopo kwenye ulimwengu wako wa roho ili uvishughulikie. Ili uvishughulikie. Very interesting, nilisema kila wakati tunapoomba. Very interesting. Nilisema kila wakati tunapoomba Mungu ataendelea kutupa majibu au kufunua ni nini kifanyike kupitia ndoto. Kila wakati tutakapokuwa tunaomba, Mungu ataendelea kufunua au ataendelea kutupa maelekezo ni nini kifanyike kupitia ndoto. Kwa hiyo wana wa Mungu, hatupaswi kuignore ndoto zetu. Ndoto zina maana sana. Hatupaswi kuignore ndoto. Ndoto zina maana sana. Kumbuka tuko kwenye yale maombi ya ndoa, na kwenye yale maombi ya ndoa leo ni siku ya tatu. Leo ni siku ya tatu ya wale wanaofanya yale maombi ya ndoa. Leo ni siku ya tatu. Nilisema siku ya tatu ni siku maalum kwa ajili ya kutoa sadaka maalum kwa ajili ya kukomboa nafsi za wale watu tunaowaombea. Kumbuka nili emphasize nikasema kwamba huwezi ukakamata nafsi ya mtu yote nje ya sadaka. Ili uweze kukamata nafsi ya mtu yote yule, sadaka ndio inatumika kukamata hiyo nafsi. Kwa hiyo leo tutatoa sadaka maalum kwa ajili ya kukomboa zile nafsi za wale watu tunaowaombea. Tutatoa sadaka maalum kwa ajili ya kukamata nafsi zao. Kumbuka hatuna siku nyingine tuliyoitenga kwa ajili ya kuombea hizi nafsi, ni leo. Kwa hiyo hili zoezi la kutoa sadaka kwa ajili ya wale watu tunaowaombea, na sadaka hii ni sadaka maalum kwa ajili ya nafsi yao, ni leo. Hatuna zoezi jingine tena, hatuna muda mwingine tena. Otherwise unaweza ukaendelea na maombi. Mungu akubariki sana. Lakini pia kama uko Shinyanga, kumbuka tunakutana baadaye kuanzia saa 6. Ule ukumbi unaitwa Nitesh Hotel. Kuanzia saa 6 tutakuwa pale. Nina hakika kabisa kwamba Mungu atawasaidia wengi leo. Kumbuka, wakumbushe wengine kama uko Shinyanga, waambie wote waje. Okay. Nimesema nimepata ndoto asubuhi ya mtu akiwa anaelezea ndoto yake juu ya ndoto ya kufagia. Kumbuka niliwahi kusema ndoto zote zina maana. Ndoto zote unazoziota leo zina maana. Kila ndoto unayoota leo ina maana. Okay, mtu mmoja alinielezea ndoto yake akasema, mtumishi, nimeota ninafagia nyumbani kwetu. Na wakati akiwa anaota hii ndoto ya kufagia, anasema kuna tukio lilikuwa linaendelea, ni tukio la harusi, manake kulikuwa kuna ndoa inaendelea. Sasa akawa anataka kujua ni nini maana ya hii ndoto. Wale ambao hawakuweza kunifuatilia haraka, nilianza na kile kitabu cha Ezekiel 36:25. Ezekiel 36:25 ndilo andiko nililoanza nalo haraka haraka. Ezekiel 36:25. Ezekiel 36:25. Right, 36:25. 36:25 Ezekiel.
Biblia inatuambia hivi kwenye Ezekiel 36:25, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Anyway, nimesema kumbuka, ulimwengu wa roho unazungumza kupitia simbo, ishara. Kwa hiyo chochote kile unachokiota kupitia ndoto, chochote kile unachokiona kupitia ndoto, ile ni ishara ya kitu fulani kinahitaji tafsiri. Moja, nimesema kuota unafagia. Kuota unafagia. Nimesema ndoto ya kuota unafagia hii inaashiria kwamba ni cleansing au deliverance. Cleansing au deliverance, utakaso au ukombozi. Utakaso au ukombozi. Kufagia means utakaso au ukombozi. Pale ambapo unaota unafagia, inamaanisha kwamba ni utakaso au ukombozi. Jambo la muhimu la kuelewa, jambo la muhimu la kuelewa. Yaani tayari nimeota ninafagia. Alafu tayari mtumishi umesema kwamba kuota unafagia manake ni cleansing au deliverance, utakaso au ukombozi. Jambo la muhimu la kuangalia ni wapi ulikuwa unafagia. Hili ni la muhimu sana. Huyu mtu aliyeota ndoto asubuhi ananiambia nimeota ninafagia nyumbani. Kwa hiyo tayari ana uelewa wa kutosha kwamba Mungu anataka kumwambia kwamba aidha kuna cleansing, kuna utakaso unaendelea kwenye lile eneo la kwao, kuna utakaso unaendelea pale nyumbani kwao, au Mungu anataka kumwambia tayari deliverance ilishafanyika kwenye ile pale kwao. Angalia tukio la pili, anasema kwamba kulikuwa kuna ndoa. Manake watu walikuwa wanaonyesha kwamba kuna ndoa. Wakati anafagia watu walikuwa wanaonyesha kwamba kuna ndoa. Tayari tunapata picha halisi kwamba Mungu anataka kusema matatizo ya ndoa yaliyopo hapo kwao, kwa hii familia, yanatokana na lile eneo, mazingira yale, mazingira sio masafi. Kwa hiyo tayari anapata ufahamu wa kutosha kwamba Mungu anataka kusema kwamba ombea, komboa mazingira, fanya deliverance kwa mazingira. Niliwahi kusema kuna cleansing the land, kuna kutakasa ardhi, kuna kutakasa mazingira, kwa sababu pengine Mungu anataka kusema kwamba matatizo ya ndoa walionayo yanatokana na mazingira wanayoishi. Kwa hiyo pale ambapo unaota unafagia, ni taarifa inaletwa kwenu kwamba matatizo mlionayo au shida mlizonazo zinatokana na eneo mnaloishi. Kwa hiyo mnahitaji kufanya deliverance kwenye hilo eneo, mnahitaji kufanya cleansing kwenye hilo eneo, mnahitaji kufanya cleansing kwenye hilo eneo. Ni muhimu sana kulielewa jambo hili. Niliwahi kuzungumza juu ya cleansing the land au kuikomboa ardhi, ndio maana ndoto kama hizi unaweza ukazipata. Lakini pia nimesema kwamba kuota unafanya deki, unapiga deki. Kuota unapiga deki. Jambo ni lile lile tu kwamba kama nilimeota ninafagia na ninaota ninapiga deki, ni kitu kile kile kilikuwa kinazungumziwa. Kupiga deki manake ni kutakasa. Kwa hiyo inategemea ulikuwa unapiga deki wapi. Kama ni nyumbani, tayari Mungu anataka kusema kwenye hiyo nyumba ndio kuna shida. Kama ni shuleni, tayari unaelewa kwamba Mungu anataka kusema kwamba shida iko shuleni. Tatizo lilianzia shuleni, kwa hiyo unapaswa kukomboa hilo eneo ulilokuwa unalifanyia deki. Ni ndoto inaashiria kwamba kuna cleansing inahitajika kufanyika kwenye hilo eneo. Ni ndoto inayoashiria kwamba kuna utakaso unapaswa kufanyika kwenye hilo eneo. Cleansing the land, utakaso wa ardhi. Kwa nini ufanye utakaso wa ardhi? Nisema ni kwa sababu kwenye madhabahu nyingine, kwenye ardhi nyingine kuna madhabahu, kwenye ardhi nyingine kuna vitu vilifanyika uvijui, kwenye ardhi nyingine wazazi wetu walichimbia dawa chini, walichimbia hirizi wakiamini ni kwa ajili ya ulinzi. Kwa wakati mwingine ukiota unafanya huu usafi, tayari ni ishara tosha, ni ishara tosha kwamba Mungu anataka ufanye cleansing the land au deliver the land, kuikomboa hiyo ardhi. Ni ndoto ya kuwa makini sana hii. Tayari una ufahamu wa kutosha kwamba unaambiwa ombea hilo eneo, ombea hilo eneo. Mungu akubariki. Nitaendelea kutoa tafsiri ya ndoto kwa kadri nitakavyoweza. Kumbuka pia ninaendelea kukusisitiza kila siku kwamba hakikisha una subscribe ile channel yetu ya YouTube ili kutuwezesha kwenda live stream. Sasa channel yetu ya YouTube inaitwa The Real Sons of God Missionary. Unaweza ukasubscribe ili kutuwezesha kuendelea kwenda live kila wakati kupitia hii channel yetu ya YouTube. Nitaendelea pia kutafsiri ndoto kwa kadri nitakavyoweza. Kuota upo chooni unajisaidia kinyesi, unakuta choo kichafu, unasafisha mtu, manake ni nini? Tayari ndoto hii iko kwenye page yangu hii ya Instagram. Tafadhali pitia zile ndoto za nyuma, utaiona hii ndoto tayari ya chooni tayari ipo kwenye page. Lakini pia nikukumbushe kwamba tuna kitabu ambacho tunakiandaa, cha ndoto. Kwa hiyo endelea kufuatilia ili uweze kukipata hiki kitabu, kiko kwenye hatua za mwisho kabisa. Wewe uliouliza binti wa Yesu kuota upo chooni, hii ndoto tayari ipo kwenye page yangu ya Instagram. Fuatilia zile posti za nyuma. Fuatilia zile posti za nyuma. Ndoto zina maana sana. Kuwa makini na ndoto zako, hasa zile ndoto zinazojirudia rudia. Niliwahi kusema mtu anaomba Mungu nivushe, nivushe, nivushe eneo fulani, lakini kila akiomba anashangaa ndoto fulani ndio anaota kila siku. Manake Mungu anataka kusema kilichokuzuia ni hii, ondoa hii. Your dreams, ndoto zako zina maana sana. Jana nilikuwa nazungumza pia juu ya jana nilikuwa kuota unaona nyoka wengi maana yake ni nini? Tayari hiyo ndoto ipo pia kwenye page ya Instagram, pitia zile kurasa, pitia zile posti za nyuma. Ndoto ya nyoka iko kwenye page ya Instagram. Okay. Jana nilikuwa nazungumza juu ya monitoring spirit inayokuja kwa njia ya ndoto. Sikuweza kumalizia hili jambo. Natamani kwa sababu wale watu wengi wanaofanya yale maombi ya ndoa, kuna ndoto wanazoziota. Zile ndoto zinaonyesha kwamba wana monitoring spirit, wana roho inayowafuatilia. Kwa hiyo nitamani kulielezea jambo hili. Hakikisha unanisaidia kusubscribe ile page ya YouTube ili kuweza kuelezea jambo hili kwa undani. Fuatilia pia baadaye jioni, Mungu akitoa nafasi, nitaendeleza lile somo la monitoring spirit. Kuota umelima shamba la mahindi na yamekomaa vizuri manake ni nini? Means kuna baraka ambayo itafikia mwisho wake. Okay. Asante. Asante. Tuletee karibu baba. Alright. Inakuwa kila nikiota ndoto inatokea. Naogopa sana baba, haswa usiku sana. Hii sio shida baba. Nilishaeleza kwamba lazima mtu anakuambia nikiota ajali, ajali inatokea, nikiota hiki kinatokea. Anyway, kuna prophetic ministry. Kwa hiyo unapoota jambo likatokea, lazima tuangalie ni nani anakupa hizo taarifa. Inaweza ikawa mizimu ya kwenu. Kwa nini kila siku unaota ndoto mbaya tu na zinatokea? Kwa nini kila siku unaota ajali tu na ajali inatokea? Kwa hiyo inaweza, nilisema kuna roho za utambuzi. Kwa hiyo inaweza hiyo roho ikawa inakutumia. Kama hujaokoka, hujasimama vizuri, kwa nini unaota vitu na vinatokea? Yeah. Unahitaji msaada wa kiroho pengine, unahitaji kumueleza pia mchungaji wako, angalia hali yako ya kiroho na hivyo unavyoviota. Okay. Baba, niliota nasafisha gari, maana yake ni nini? Ndoto za magari zipo kwenye page tayari. Wale wageni wote pitia page mwanzo mpaka mwisho. Nilisema unapokutana na mtumishi yote kwenye mtandao, usimpokee tu mara moja kwa kusoma posti moja. Pitia posti zake zote uone. Ndoto ya magari ipo kwenye posti zangu za nyuma. Gari means maisha. Uliota unasafisha gari, manake Mungu anataka kusema maisha yako sio mazuri, unapaswa kujirekebisha. You're right. Mungu awabariki pia wale wote walioitikia mwito wa kuwa partners, kutoa shilingi 1000 moja kila mwezi. Hakikisha unaendelea kutusupport. Hakikisha yumkini 1000 yako itatusaidia kufika kwenye mkoa wako. Alright. Niliota navua samaki na nikafanikiwa kuvua samaki, maana yake ni nini? Uko na calling, uko na wito ndani yako. Baba, nimeota kama mara tatu. Alright, God bless you. Muwe na siku njema. Tukutane YouTube. Tukutane YouTube jioni nikielezea zaidi juu ya ile monitoring spirit. Mungu awabariki sana.